Sawa.
Sio imeisha.
Hebu kwanza muhagi basi.
Si ndio?
Ai, umpeka.
Si ndio? Bwana, si ndio?
I love this. Hii mapenzi na madamu umemsamehea.
I
Umemsamehea kabisa.
Yeah.
Nakuuliza mimi unaniwekea poison.
Guy.
Unaniwekea poison.
Mimi sijawahi kuwekea.
Anaambiwa hapa na huyu mtu safe babe.
Sijawahi.
Soma hizo.
Akamwambia, sikiza, akamwambia, sikiza, akamwambia let us tutameet Sunday
Sijawahi kuwekea.
Kaa huko.
kwa sababu anarudi next week. Nita make sure nimefix myself, tupatane Sunday we talk.
Utakaa huko ama ukai? Kaa huko.
Akamwambia hapana, hiyo ndio itamumaliza haraka. We.
Yaani kuja.
Babe.
Kuja hapa tusibishane. Kuja hapa.
Hebu sikia.
Kuja hapa.
Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuue, tubaki na wewe tujienjoy, nikupeleke hadi Mombasa.
Simama hapa.
Mtu anaenda. Hebu sikia.
Simama hapa, tunabishana nini wewe?
Mtu bro,
Nini? Nini?
usiniharibie kazi. Usiniharibie kazi.
Nini?
Please, bro, usiniharibie kazi please. Please.
Please, please.
Usiniharibie kazi bro.
Kwa nini?
Amerock.
Karen, weka simu password.
Usiweke password.
Karen, weka simu password. Saa hizi weka simu password. Nasema weka simu password. Leta hii simu bwana. Leta hii simu. Leta hii simu bwana. Songa huko. Weka hii simu password. Saa hii utafanya kaa huku bwana.
Password, usiweke
Kaa hapa. Nasema kaa hapa. Kaa hapo.
You have to Usiweke password, Karen.
Kaa hapo. Weka simu password. Tusumbuane. Weka simu password.
Sawa.
Eh.
Continue.
Sasa after kukunywa hiyo kitu, kuongea ukweli, mi nilijihisi asubuhi tukiwa kwa kitanda.
Ngoja, ngoja. Ngoja, simama hapo. Kaa, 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 rudi. Rudi, kaa, kaa. Unakula bibi yangu.
Hey. Alikula. Ulikula. Ulikula. Ulikula.
Ndio nikamsikia bedroom, nikamuuliza nini anafanya huko. Lakini saa venye alitoka, alikuanga anakaa mtu
Hello my good people, kama kawaida nikiangalia madamu ambaye tulikuwa tunagojea naona amefika. Huyu ndiye nimekuambia anaitwa Karen. Na ningeomba tu Karen, utuambie kama ushaiona mzee.
Eh, nishaimuona namjua. Ni my father-in-law.
Your father-in-law. Yeah, so that's great. Kusikia mnajuana. Mzee, I think huyo msichana si mgeni kwako.
Si mgeni, ni unamjua. Na hivyo hivyo unasikia akisema
Mali Dani amempelekea ama alikuwa kwa harakati?
mali alikuwa kwa harakati.
Ehe.
Sasa lakini nasikia sasa hii maneno tena imetokea. Sasa nashindwa vile kutakuwa. Sababu sasa sio maneno mzuri. Sasa mambo ikishafika hapo unajua unakanyagia mambo zingine. Ndio kwanza tu deal na ile maneno iko kwa table saa hii. Yes.
True, that's true. Okay, Karen. Ningetaka babake Dan aweze kutueleza ni kwa nini yako hapa. Na najua unajua Dan alirudi kazi, so hata maana ya kuelezewa kwa nini yako hapa unajua. Ama ni aje?
Ni kweli hakuna kitu ajui. Anajua kila kitu sababu si wamekuwa wakicommunicate na Dan, anajua ako kazini sasa.
True, true.
Yes.
Anajua everything. Yeah, so kitu ningesema it is good tuweke vitu wazi. Cause hiyo ndio itatuokoa na ndio itaweza kuokoa maisha ya huyu mtoto na ndio pia itaweza kuokoa maisha ya nani?
Ni kweli.
Ya Dan, nyanya yako.
Ya Dan, ya Dan pia.
Si ndio? Ningetaka mzee uongee na msichana wako.
Karen, hebu niambie hii mambo yenyu na Dan, hiyo maneno yote nasikia iko namna gani? Hebu nielezee, sababu sasa wewe uko hapa. Kuna mambo ya gari ile Prado na kuna mambo ya shamba. Hiyo shamba ilikuwa yangu mimi, ndio nilikuwa nimempatia Dan. Hiyo ilikuwa kama urithi yake, kama una habari. Gari ni yake, lakini hiyo ndio amenunua, lakini shamba ni yangu mimi nimempatia. Lakini hizo vitu zote ni za Dan generally. So mimi nimekuja hapo unielezee hiyo maneno nasikia ni maneno aina gani? Unajua nini kuhusu hiyo vitu ya kijana yangu?
Hizo vitu kusema tu ukweli, mi like hata sielewi venye kunaenda juu hata hizi vitu venye tu zilipotea siwezi kakuambia hadi kwenye ziko exactly.
Zikapotea namna gani? Vitu zinawezaje potea? Kweli vitu ni panya, panya unaweza ona panya imepotea namna hii imeenda. Kweli vitu zinawezaje potea na ukose kujua wewe? Na wewe ndio umeishi na Dan kwa hiyo nyumba.
Okay, kuna hizi vitu, kuna this time nilikuwa na ball, nilikuwa na mimba ya Dan. Sasa in the process like nikakuwa in pain, nikaenda hospitali, nikaenda nikatibiwa like everything hivyo, na nikarudi home, nikapatiwa dawa na nikarudi home. Sasa mimi huyu daktari ndio nikiwa home like akakuja, nilikuwa surprised juu sikuwa najua alikuwa akuje, lakini nilikuwa nimepatia location time nilikuwa hosi, juu alikuwa ameniambia nimpatie location maybe in case something inaweza happen, unaona. Sasa kama mimi siwezi kataa, nikampatia juu ni daktari. Sasa akakuja home, nikakuwa surprised juu sikuwa na muexpect that day,
Na sasa ulikuwa surprised wewe mwenyewe ndio ulikuwa umempatia location.
lakini sikuwa najua atakuja, sikuwa najua atakuja.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa nikamkaribisha juu siwezi mfukuza, unaona.
Uh-huh.
Nikamserve, lakini sasa venye nilienda kumserve juice, aliingia, ni venye nilirudi sitting room nikamkosa.
Mhm.
Ndio nikamsikia bedroom, nikamuuliza nini anafanya huko. Lakini saa venye alitoka, alikuanga anakaa mtu anaogopa, like unaona kuna kitu anaficha kabisa.
Mm. Mhm.
Hai, nikamshuku lakini nikaachana na hiyo mambo.
Mm.
So after alienda, juu alienda the next day.
Mm. Sasa alilala huko kwa hiyo nyumba.
Eh, alilala.
Ehe. Ehe.
Sasa akaenda the next day, venye alienda the next day, akanipigia, akaanza kunithreaten, nikashindwa ananithreaten mbona.
Mm.
Ai, ndio sasa nikakatanga simu, akaanza kunitext.
Mhm.
Akanitext, akaanza kuniambia unajua sisi ndio tuko na mali yote ya Dan, sijui huyo bwanako KDF mjinga.
Mm.
Unaona, like alikuwa ananithreaten akiongea kwa simu.
Mm. Mm.
Sasa ndio saa ni text, aanze kusema mali hiyo mali.
Mhm.
Hapo sasa ndipo nilijua, na before hiyo mali yenye anasema alichukua, kuna before sasa kuna watu walikuja home, wamama wawili walikuwa wamejifunikanisha.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So wakaanza kuniambia niwapatie document zote ziko huko.
Aha.
Like nikakataa, nilikuwa nawauliza nyinyi ni akina nani?
Ah, yeah, yeah, yeah. Aha.
Nilikuwa nawauliza nyinyi ni akina nani?
Mm.
Hawataki kuniambia, wananiambia msichana, nifanye venye tunakuambia. Unataka kutujua ndio nini?
Mhm.
Mi nikakataa kabisa na insist waniambie ni akina nani. Lakini sasa mmoja alikuwa na bag na huyu mwingine kuna kitu alikuwa anakaa anaficha, akanitolea kisu.
Mhm.
Huyu mmoja kunitolea kisu, like nikaanza kuogopa, lakini sio sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Wakaanza kuniambia endea hizo document zote, mali yote, kila kitu, vitu zote, nikakataa. Sasa ndio huyu mwingine mwenye alikuwa na bag akatoa kitu akanipulizia.
Mhm. Kitu gani?
Karen, hebu ongea ukweli.
Mhm. Yeah. Unajua nakusikiza tu mimi, ile hasira niko naye saa hii nasikia nikitetemeka mwili namna hii, namsikiza tu sababu kulingana na vile hiyo story yote anatupatia, hii story yote inakaa fiction, sababu yeye anadanganyana, huyu mtu hakuwa anamjua, hata alimpatia location na akatuambia hapa, huyu mwanaume aliingia kwa bedroom, si bedroom alikuwa alijua bedroom namna gani, mlango ya bedroom alijua namna gani, kama si nyumba ameshaingia siku ingine.
Naongea ukweli.
Kwa hivyo hii yote inaonekana ilikuwa ni setup yao na huyo daktari, hakuna kitu wajui.
Ndio CCTV idanganye pale. Ndio kulikuwa na CCTV.
Si ndio? Eh?
Continue na udanganyifu wako.
Eh?
Hapana, juu sasa
Hiyo ni udanganyifu direct inaonekana.
unaona kama ningekuwa nadanganya, angekuja aje aingie na anifiche, angeniambia sulete hizo documents. Unaona kama angekuwa ananificha, lakini yeye aliingia kisirisiri
Sio ndio ulimfungulia mlango
ya bedroom.
aingie kwa nyumba, si ndio? Unasema aliingia kisirisiri wapi? Kwa bedroom ama wapi?
Kwa bedroom juu sikuwa najua mbona aligoja niende nimserve juice ndio aingie huku. Kama ni kitu tulikuwa tumepanga hangeingia, angeniambia si ulete zile document hivi hivi na hivi, lakini mbona alijificha hivyo?
Mhm. Mm.
Lakini hiyo yote, hiyo story yako yote inakaa tu ni uongo mtupu. Hakuna kitu inaonekana ukweli. Hebu endelea, hebu malizia sasa tusikie.
Sasa huyu venye alinitolea kisu
Mzee, huyu msichana acha kutudanganya. Mimi nimechoka na udanganyifu wake. Mimi nilisanitize simu yake. Niliangalia simu yake.
Na tushauza na tukakula pesa.
Nataka usikize.
Toka unicall, please let's chat. Juu mimi niko na stress. Akamuuliza, unajua venye kulienda yule jamaa wako chizi ofisa, imagine
Hiyo ni daktari wanaongea naye.
Mnaniita chizi tena hadi saa hii manze hamjaacha kunifuatilia man.
jamaa wako chizi, yule jamaa wako chizi ofisa karibu auwe bro yangu.
Like mnaniuliza nini?
Akamwambia what? Akamwambia si nilikwambia huyo anataka umtumie askari kama yeye, kwa sababu hiyo ni kichwa, huyo ni kichwa. Akamwambia it's okay,
Huyo ni daktari.
Huyu ni daktari sasa.
tuma bro yangu, lakini saa hii nasikia alipelekwa
Alituma bro yake akuja adanganya ni daktari hapa.
Ni kweli.
Umesikia?
Nimesikia hiyo maneno yote iko hapa, nimesikia.
Message tumepata wapi?
ni police station gani? Ni ile tulikuwa
Nasikia wanaongea na huyo daktari.
alipelekwa KK police station.
Na huyo daktari
Akamwambia KK ni wapi huko?
Na saa hii ametupea story nyingine.
aspect, tunakwambia huyu hakuna kitu ajui.
Sasa mimi ndio nataka Karen, you have to respect your father in law no matter what.
Na respect.
Huyu ni kama your dad. Na huyu anaweza kuokoa ndani akikupiga. Do you know that? Na aokoe maisha yako. Na ako hapa juu ya vitu za mtoto yake. Umesikia shamba alimpea kama kumgawia.
Mimi nasema ukweli.
Na hakuna kitu inakuanga baya, acha nikwambie. And I think huyu msichana anafaa akalizwe chini pahali apewe advice. Sijui nitamtumia mama mgani pale aweze kumpea advice. Juu huyu msichana venye inaonekana hajui mambo na life.
Na
Ajui.
Kuna kitu inaitangwa, unaona hiyo vitu za kuachiwa hizo, hizo zinakuanga baya sana.
unajua huyu daktari,
Ziko na laana kubwa sana.
Hizo zinaweza kukula.
Laana itakufuata mpaka kwa kaburi wewe.
Please, you have to apologize.
Sababu wewe ndio unajua na wewe ndio nilipata, wewe ndio umefanya kijana wangu apoteze hizo vitu. Hata kama hivi unasema sijui ziko na daktari ama ziko na nani. Hiyo plan, hiyo mchoro yote ni yake.
Yake.
Hiyo laana itakufuata mpaka kwa kaburi wewe.
So it is good you talk the truth, eh?
Na uongee ukweli.
Your father ako hapa.
I'm talking the
Mwambie
Useme vile.
truth.
vitu tuli, na nilikwambia na nimeishi kumwambia. Ongea ukweli. History is. Sema vyenye kulienda, sema huyo daktari anakuanga wapi. Tupe namba yake original.
Yes.
Hata fadhali uniambie hii video usiweke mpaka asikwe. Si ndio? Kama unaogopa maisha yako. Alikwambia aje?
Huyo daktari ndiye huwa anani threaten, the real doctor.
Na mbona unatudanganya sasa?
Sasa hii ndio nasema ukweli. Hiyo yote yenye nasema sasa hii ni ukweli.
Anakudhita, nakwambia nini?
Mi ananiambianga niseme kenye yeye anataka, nisipo nakufa, like ananiua na sitajua venye nitakufa.
Yaani wewe Karen umetuweka hapo unafikiri sisi ni watoto ukuje utudanganye.
Hapana, ananiambianga anajua kila mtu kwetu, so every time kitu inaweza happen nisipofanya venye anataka.
Eh?
Anafanya, unajua kwenye anaishi.
Sijui, hajai niambia.
Na namba yake ya simu uko nayo?
Eh, niko nayo.
Hebu tuweke. Na tena utaniwekea sijui fake doctor.
Hapana. Si ni ile yenye
We have to confirm.
To confirm.
ulichukua?
Si mwenye nilichukua si alikuja rasta hapa.
Hapana, ule mwenye walikuwa wanaongea na Rasta, sasa Big Fish.
Hiyo namba ina shida mteja. Nimejaribu hata kuitrace. Tuwekee namba original hapa.
Labda anatuchezea, piga hiyo namba.
Juu maybe walichati na ile namba najua ilipatikana.
Si ndio?
Juu hata ilikuwa ya yetu.
Anajua sasa hiyo namba already imezimwa saa hii.
Ah ah.
Wewe piga tuone.
It is very bad.
Very bad.
Vitu zenye mtarudisha. Nilikwambia si hatulali.
Hizo vitu, wacha nikwambie msichana, hizo vitu mtarudisha. Hizo sita.
Nasikia.
Sasa utatupatia namba fake sababu unajua kila kitu vile umeipanga.
Hiyo si fake, hiyo si fake.
Ni fake kama iingii si ni fake.
Hiyo si ni yenye Dana ulikuwa unasoma message through simu ya Rasta wakiwa na huyo Big Fish. Si ndio hiyo namba? Ni hiyo yenye walikuwa wanatumia kuongea nayo.
Na sasa ni hii na ingii saa hii, utatuambia hiyo namba ni original kama sio fake.
Mi sijui, maybe amezima ama kuna something amefanya, sijui hapo.
Huyu anatuchezea. Hakuna kitu ajui. Na mali anajua mahali iko Sasa unataka kutuonesha kwa ufupi hiyo daktari hatuwezi muaccess ama unataka kutuonesha namna gani?
Hivyo ndo anataka kutuonyesha.
Unataka kutuonesha, unataka kutueleza, unaniambia sababu tunamwambia namba hatumpati na namba.
Sijaonyesha.
Mahali anakaa hajamuonyesha. Mahali anafanya kazi hajui. Sasa hiyo ni kutuonesha kwa ufupi vitu zetu zipotee.
Hapana, mi hata huyu daktari alikuwa anasema ati mali wameuza nini, na mimi hata hakuna hata kitu nishaiona, hata sijai.
Ati wameuza? Hata shamba imeuzwa. Shamba wameuza shamba.
Nilisikia wakisema hivyo.
Wakisema aje? Wakasema nini? Eh? Shamba wameuza. Na kuuliza, kaa chini hapa. Shamba wameuza. Gari nayo iko wapi? Ongea vizuri bwana.
Mi sijui kwenye wamepeleka.
Eh?
Mi sijui kwenye wamepeleka.
Haujui kwa nini? Haujui kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hujui? Haujui kwa nini? Na wewe mwenyewe ndio mlikuwa mnakaa na yeye.
Hao madaktari ndio walikuwa wameplani hii yote.
Na huko ndani wewe kwa hiyo mix.
Mi nasikia wakisema wameuza, lakini hata sijaiona hadi shilingi.
Hapana, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo direct. Vitu yangu utanipatia sababu siwezi unajua hiyo shamba nilinunua na pesa ya retire. Eh? Unajua hivyo? Eh? Hiyo shamba lazima mnipatie na hiyo gari irudi kwa kijana wangu. Hiyo lazima. Mkuwe mnajua hivyo, mkiwa na huyo daktari kama mmeshikana hivyo. Nitafanya juu chini nihakikishe hiyo vitu imerudi.
Mi naomba tu aki mimi siko kwa hiyo mpango yote. Mi naomba tu huyo daktari tu akuje, huyu mwenye tunasema ni fake, mwenye Devi alipata wakiongea na yeye, wakiongea na Big Fish, maybe yeye anajua kwenye anaishi.
Unasikia wamempea jina wanamuita Big Fish.
Atamuita big fish, samaki kubwa, samaki ya kumeza zile samaki zingine, ya kumeza vitu za wenyewe.
Eh? Ni Big Fish, eh?
Eh?
We? Eh?
Ay, mimi nimeshangaa. Na hiyo vitu
Ati unamuita Big Fish.
Si ndivyo niliona.
Na wewe sasa, hebu tuambie, after kupeana details zote za gari, ukapeana logbook, title deed, msichana.
Mi sikupatiana.
au kupatiana na alipata alichukua hata mahali title iko sababu iko kwa bedroom na bedroom ni yenu na Dan. Huyo jamaa alijuaje mpaka mali zinakaa sababu title si kitu ya kuwekelea kwa kitanda juu.
Ulisema alikuja kwako mara moja, true or false?
Eh.
Alikuja mara moja.
Na akalala huko.
Yeah.
Inaonekana wewe ni mtu wa
Alikuwa, I guess hiyo plan yote ilikuwa imepangwa na huyu Big Fish. Sijui huyo daktari, huyo real doctor, sijui anajua aje kutuhusu.
Huyu msichana hata footage alifuta za kamera.
Sijui.
Nakumbuka?
Yes.
Alifuta nika footage za CCTV.
Yule alifuta everything.
Alifuta.
Mpaka zote.
Ay. Venye nilikuwa nafikiria wewe ni msichana mzuri, ati nafikiria kijana wangu amepata bibi. Kumbe ilikuwa ni shida alikuwa anajiletea. Na regret sana hata kukubalisha kuingia kwangu kwa nyumba wewe. Eh? Ama kukupokea kama msichana wangu. Na regret sana. Sababu umetuingiza kwenye shimo hatutawahi jitoa.
Si mimi.
Ni wewe sababu
Hata mimi place hii niko ninathreateniwa.
unadhiritiwa ni bwana yako, sio ni mchezo mnatuchezea tu.
Hata mi maisha yangu iko kwa hatari.
Hiyo hosi walihamisha ama iko tu pale ulifanyiwa hiyo mambo yote?
Sio ni mchezo mnatuchezea.
Iko hapo hapo tu.
Unaweza tupeleka?
Naweza wapeleka.
Eh.
Tupeleke kwa hiyo hospitali.
Acha tuende kwenye hospitali kama anajua, acha tuone kama tutafika huko.
Ambia your dad ulitoa mpaka mtoto mwenye angeitwa.
Si mimi nilimtoa. Si mimi nilitoa mtoto.
Sasa makosa ile uko nayo Karen ni makosa mingi sana wewe.
Mi sina, ni dawa nilipatiwa.
Wewe unafikiria kuingia kwa familia yangu ilikuwa ni laana kubwa sana.
Ni dawa nilipatiwa. Nikaambiwa ni za kutuliza uchungu, lakini sikuwa najua ni za kutoa mtoto.
Si labda niyo daktari wako alikwambia utoe mimba sababu anakutaka usizae mtoto, usizalie mtoto wangu mtoto.
Hapana, siwezi fanya hivyo. Siwezi sema hapana, siwezi sema mtoto wangu atolewe juu kama mimi mamangu hakunitoa, mbona nitoe mtoto wangu?
Sababu huyo ni bwana yako huyo daktari. Sasa unatuambia nini?
Ni alinipatia dawa, akaniambia ni za kutuliza tu uchungu. Mimi sikuwa najua ni za kutoa.
Hii maneno inanichanganya. Hii maneno inanichanganya. Nimesema utatuonesha wapi? Mahali anaishi ama ni wapi unatuambia utatuonesha?
Kwenye anaishi sijui.
Ni wapi utatupeleka saa hii tumepanga utatupeleka wapi?
Kwa hospitali.
Hiyo hospitali inafanya kazi? Ni ya umma ama ni private?
Ni private.
Huyo daktari nikimshika, wewe na huyo daktari, hiyo mali mtatupatia. Sababu mmeshikana namna hii, mko wawili.
Hapana, hatuyuko pamoja na yeye. Hata Dave mpaka wewe uko na evidence. Unakumbuka ukisoma message za huyu fake doctor, huyu mrasta na Big Fish. Walikuwa wanasema, Big Fish alikuwa anaambia Rasta venye atakuja kusema hapa, kudanganyana na kila kitu alikuwa anasema, like ilikuwanga tu uongo, ananiekelea everything. So uliona ukweli hapo?
Mm.
Eh.
Dave si Karen alituambia alianguka akapoteza mimba. Tena imeenda kwa dawa.
Unajua kila kitu ya huyu ni
Ni uongo, uongo tupu. But then unasema ni kuanguka, ulianguka.
Ni kuanguka nilianguka.
Na sasa umetuambia daktari ndiye alikuja akakutoa mimba bila huna habari.
Nilianguka nikaenda hosi. Ndio nikaenda nikasema niko na pains huku, like nilikuwa naenda nilikuwa na bleed. Sasa ndio nilikuwa na
tuache kuongea mambo ya abortion hapa. Tunaongea mambo ya vitu. Vitu za Dan ziko wapi?
Wapi? Sababu hiyo ndio
Hatuwezi kaa hapa tusikize matuhuhu ama tusikize ngano za Abunuwasi.
hiyo maneno tupatie tusaidie. Yes.
Lazima useme huyo daktari ni nani, na kama unamuogopa basi ita mzee. Mzee ni DCI, afanye uchunguzi yake, tutajua kwenye yako. Sawa, usimuogope, you are protected by the law. Unasikia?
Yes.
Na mimi ukiniambia hata hii video nisiende kuweka uongee ukweli, vitu za ndani zipatikane, at least we record tukionyeshana zimepatikana, no problem.
No problem.
Is that okay?
Hiyo iko sawa?
Utaongea ukweli?
Naongea ukweli.
Hiyo si ukweli unaongea. Hiyo yote ni uongo.
Sawa mzee, kitu utafanya huyu hatusaidii. I will try my best. Ukweli utakuja kujulikana. Ataibika hapa, atalia.
Atalia tu mbele yetu hapa.
Akiomba forgiveness. Mimi sitakai kuongea sana kwa sababu wakati unaongea na wasichana sana hakuna kitu utapata, ni uongo tu, uongo.
Hakuna, ni uongo.
Alafu anangoja tu mgonge uanze kuona wazazi wake hapo wanapanga laini.
Ni kweli, ni kweli.
Ulipiga mtoto yao. Kuliko ifike ni hapo. Si hii namba niko nayo. Si wewe ni uko na connection kidogo.
Niko na connection hiyo tu hiyo.
Najua tutamtrace na tutajua kwenye hapo.
Ni kweli.
Si ndio? Ama tufanyaje?
Hiyo nafikiri ndio ile wazo mzuri hapo umefikiria. Baada ya kushinda tukiwaste time na sababu hatusaidii, tuacha tu track huyo daktari huyo, tujue vile huyo kama huyo ndio ako na vitu tutampata, huyo ndio atatupatia vitu yetu.
Huyo atusaidie. Huyo ndiye ako na vitu. Na ile siku maybe mambo itaenda saidiwe, usikuje kutulilia.
Asitulilie, hata msamaha hatawaipata.
Okay, to you my good people, kama kawaida watu wangu wa power. Mimi niko hapa nimejaribu Karen aongee ukweli, lakini naye amedidia kuongea ukweli. Tufanyaje? Ila tu tumwambie wewe endelea kunyamaza, siku yako itafika ambayo utakuja kulilia hapo ukisema I wish I knew. Si ndio mzee?
Ni kweli hiyo itafika hiyo wakati.
Sasa shukrani sana for appearing to our studios.
Thank you very much.
Tutapelekana na wewe to this journey na justice itapatikana.
Nitashukuru sana justice kupatikana.
Thank you sir.
Nashukuru sana na nimesema karibu kwa
Yeah. Shukran, hata kama umekataa kunisalimia. Mimi sinanga ubaya.
huyo achana na yeye. Huyo tutadili na yeye.
Yeah.
Yes.
So guys, let us meet on the next episode.